Kontua. Sikiliza stori za watu na vitu.
Karibu sana tena kwenye Kontua Mashina Kelvin, nikikupitisha kwenye stori za watu mbalimbali au vitu mbalimbali vinavyopatikana kwenye ulimwengu huu. Siku ya leo tutakuwa tunamzungumzia moja kati ya wanasiasa na waongeaji maarufu kwa kutokea katika sayari hii ama ulimwengu wa dunia. Tutamzungumzia Malcolm X, moja kati ya watu ambao ushawasikia kupitia nyimbo mbalimbali za wana hip hop, wana reggae na watu wengine kibao wanamzungumzia. Alikuwa nani basi Malcolm X? Leo tutakwenda kumjua hapa hapa kwenye Kontua. Keep watching Mashina Kelvin, Redasa Production. Karibu. Malcolm X au Malcolm Little kwa jina la kuzaliwa alikuwa ni minister ama unaweza ukasema ni mtumishi wa Kiislamu na pia mwanaharakati wa haki za binadamu aliyekuwa mashuhuri wakati wa harakati za kiraia huko Marekani. Maisha yake ya ujana aliishi katika mfululizo wa nyumba za kulea watoto baada ya kifo cha baba yake mzazi na kulazwa kwa mama yake. Malcolm wakati wa ujana wake alijikuta akiingia kwenye kufanya makosa mbalimbali na kuishia katika kifungo cha miaka 10 jela mnamo mwaka 1946 kwa kosa la wizi, na akiwa gerezani alijiunga na kikundi cha Nation of Islam na kubadili jina lake la pili kutoka kwa Malcolm Little White kuwa Malcolm X kwa lengo la kutambua kupotezwa kwa jina lake asilia. Malcolm X kwa majina mengine pia alijulikana kama El Hajj Malik El Shabazz, jina ambalo linatafsiriwa kama Pilgrim Malcolm the Patriarch, kiongozi au mshindi au mtu ambaye ni champion katika kutimiza jambo fulani. Malcolm X baada ya kuishi maisha yake ya Uislamu na kutumikia chama cha Nation of Islam, baadaye alikuja kwenda kinyume na kikundi cha Nation of Islam na kuanzisha kikundi chake kilichojulikana kama MMI na Umoja wa Afro-American uliojulikana kama OAAU na kuanzisha harakati za usawa kwa jamii hasa za watu weupe ili kuchanganyana na watu weusi. Malcolm X baada ya kifo chake alitunukiwa siku huko nchini Marekani ambayo inaadhimishwa katika majiji mbalimbali katika nchi ya Marekani, siku inayojulikana kama Malcolm X Day. Sikukuu hii inaadhimishwa na mamia ya mitaa na shule za nchini Marekani na baadhi zimebadilishwa jina kwa heshima yake, huku ukumbi wa Audubon Ballroom mahali alipouawa kwa kiasi fulani ulibadilishwa matumizi mwaka 2005 na kuwa ni kituo cha elimu na mafunzo kilichopewa jina lake pamoja na mke wake kwa heshima, na kwa sasa unajulikana kama Malcolm X and Dr. Betty Shabazz Education Center. Huu ndio ukumbi ambao ulikuwa unajulikana kama Audubon Ballroom, ni mahali ambapo aliuawa Malcolm X na ukaja kubadilishwa jina mwaka 2005. Yes, hayo ni mambo machache au kwa kifupi nimekueleza kuhusiana na Malcolm X, ila kwa sasa twende kumjua Malcolm X kwa undani. Malcolm alizaliwa tarehe 19 mwezi Mei mwaka 1925 huko Omaha, Nebraska nchini Marekani. Ni mtoto wa nne kati ya watoto saba wa Louise Helen na Earl Little. Baba yake Earl alikuwa ni mzungumzaji wa Kibaptisti na yeye na mkewe Louise walikuwa wakivutiwa na mwanaharakati wa Pan-Africanism Marcus Garvey. Najua ushawahi kulisikia hili jina Marcus Garvey, lakini sio story ya leo. Nitakuchana tena wakati mwingine hapa hapa kwenye Kontua. Leo tutakujuza kuhusiana na Malcolm X. Kutokana na mahubiri ya baba yake ya kutetea watu weusi walioishi Marekani, familia yao haikuweza kuishi vizuri kwa muda mrefu katika sehemu moja. Hivyo Malcolm pamoja na familia yake waliishi kwa kuhamahama, na baba yake alishuhudia kupoteza ndugu wanne katika vurugu na vikundi mbalimbali vya wazungu. Malcolm alipokuwa na umri wa miaka 6, baba yake alikufa katika ajali ya gari la barabarani, ingawa mama yake Louise aliamini kwamba Earl aliuawa na kikundi cha The Black Legion. Tetesi ni kuwa wabaguzi wa rangi nyeupe ndio waliohusika na kifo cha baba yake zilisambazwa sana na zilimsumbua Malcolm wakati alipokuwa mtoto. Malcolm alihudhuria shule za West Junior Lansing na kisha shule ya upili ya Mason huko Mason, Michigan, lakini aliacha shule ya upili mnamo mwaka 1945 kabla ya kuhitimu, ikiwa ni kupokea maneno ya kibaguzi kutoka kwa mwalimu wake yaliyomfanya kushindwa kuendelea kusoma. Kuanzia umri wa miaka 4 hadi 21, Malcolm alifanya kazi mbalimbali alipokuwa akiishi na dada yake wa kambo Ella Little huko Boston.
Baadaye alihamia katika mtaa wa Harlem katika jiji la New York mwaka 1943 ambapo alipata kazi kwenye New Haven Railroad na kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, kamari, ulaghai, wizi, ukuadi almaarufu kama pimping ambazo alijihusisha nazo nje na muda wake wa kazi. Kwa wasioelewa Kiswahili cha ukuadi ama Kiingereza cha pimping, inamaanisha ni mtu aliyefanya kazi ya kuwatafutia wanaume wengine ya wanawake wanaojiuza. Mwishoni mwa mwaka 1945 Malcolm alirudi Boston ambapo yeye na washirika wake wanne walifanya mfululizo uliolenga familia tajiri za wazungu, na hii unaweza kusema alikuwa ni kama Robin Hood mweusi. Mwaka 1946 Malcolm alikamatwa na mnamo Februari alianza kutumikia kifungo chake cha miaka 10 katika gereza la jimbo la Charlestown kwa ulaghai na wizi wa kuvunja kwa kuingia kwenye nyumba za watu. Malcolm alipokuwa gerezani alikutana na mfungwa mwenzake John Bembry aliyependa kujisomea, na chini ya ushawishi wa Bembry, Malcolm alistawisha hamu yake ya kurejea kujifunza na kuanza kusoma tena. Mwishoni mwa mwaka 1948 Malcolm alimwandikia Elijah Muhammad, kiongozi wa Nation of Islam. Muhammad alimshauri kuacha maisha yake ya zamani, kusujudu kwa unyenyekevu katika sala kwa Mungu na kuahidi kutokujihusisha na tabia mbaya tena. Malcolm akawa mwanachama wa Taifa la Uislamu ama Nation of Islam na kubadili jina na kuchukua jina la Malcolm X kama mtu aliyenyang'anywa jina lake asilia la Kiafrika, na akaendelea kudumisha mawasiliano yake ya kawaida na Elijah Muhammad. Baada ya msamaha wake mnamo Agosti 1952, Malcolm X alitoka gerezani na alimtembelea Elijah Muhammad huko Chicago. Mnamo Juni mwaka 1953, Malcolm alitajwa kuwa waziri msaidizi wa hekalu namba 1 la taifa huko Detroit. Baadaye mwaka huo huo alianzisha hekalu namba 11 la Boston na Machi 1954 alipalua hekali namba 12 huko Philadelphia, na miezi miwili baadaye alichaguliwa kuongoza hekalu nambari 7 huko Harlem, ambapo alipanua na kuongeza wanachama wengi wa kikundi cha Nation of Islam. Wakati 1955 Malcolm X aliendelea na mafanikio yake ya kuajiri wanachama kwa niaba la taifa la Uislamu, na mamia wa Marekani weusi walikuwa wakijiunga na taifa la Uislamu kila mwezi. Mnamo mwaka 1955 Betty Sanders alikutana na Malcolm X baada ya moja ya mihadhara yake, kisha wakakutana tena katika chakula cha jioni, na hapo Betty alivutiwa na kuhudhuria mihadhara mara kwa mara kadiri alivyoweza iliyofanyika na Malcolm X. Wawili hawa Malcolm pamoja na Betty walioana na kufanikiwa kupata mabinti 6 wa kike. Umaarufu wa Malcolm X na kujulikana kwake zaidi ulianza baada ya kushiriki kuamua tukio lililohusishwa pigo kwa wanaume wanne weusi na askari wa New York. Malcolm katika ugomvi huu alianza kwa kutetea haki ya Johnson, mmoja kati ya wanaume wanne aliyepigwa na kujaa damu kichwani na baadaye kusababisha kituo cha polisi kujaa zaidi ya watu 4,000. Kufikia mwishoni mwa miaka 1950, Malcolm X alikuwa akitumia jina jipya Malcolm Shabazz au Malik El-Shabazz, ingawa bado watu wengi walipenda kumtambua kama Malcolm X. Maoni yake kuhusu masuala na matukio yalikuwa yakiripotiwa katika redio, magazeti na television kote Marekani, na alionyesha katika matangazo ya television ya New York mwaka 1959 kuhusiana na kikundi cha Waislamu, yaani The Nation of Islam. Mnamo Septemba 1960, katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York City, Malcolm X alialikwa kwa kazi rasmi za mataifa kadhaa ya Kiafrika na alikutana na Gamal Abdel Nasser wa Misri, Ahmed Sekou Toure wa Guinea na Kenneth Kaunda wa Zambian African National Congress. Pia Fidel Castro alihudhuria katika moja ya mabunge ambalo alikutana na Malcolm X. Inasemekana Fidel Castro alifurahishwa sana na maongezi ya Malcolm kiasi cha kumwalika Malcolm X katika taifa la Cuba. Malcolm X anachukuliwa sana kama kiongozi wa pili mwenye ushawishi mkubwa zaidi katika kikundi cha Nation of Islam baada ya Elijah Muhammad. Kwa kiasi kikubwa alipewa sifa ya ongezeko kubwa la wanachama kati ya miaka 1950 na mapema miaka 1960 na kukifanya kikundi cha Nation of Islam kilichokuwa na wanachama 500 kukadiriwa kuwa na wanachama 25,000 hadi 75,000 kulingana na makadirio ya watu mbalimbali. Malcolm X ndiye alimtia moyo mwanamasumbwi Muhammad Ali na kujiunga na kikundi cha Taifa la Waislamu, na wawili hao walikuwa karibu sana. Mnamo Januari 1964, Muhammad Ali alimleta Malcolm X na familia yake ili kumtazama akifanya mazoezi kwa ajili ya pambano lake dhidi ya Sonny Liston. Mwishoni mwa mwaka 1961 kulikuwa na makabiliano makali kati ya wanachama wa Nation of Islam na polisi huko kusini kati ya Los Angeles, na Waislamu wengi walikamata na kuachiliwa, lakini mvutano dhidi ya Nation of Islam pamoja na polisi ulikuwa umeongezeka sana. Mara tu baada ya usiku wa manane mnamo Aprili mwaka 1962, maafisa wawili wa LAPD bila kuchokozwa waliwasukuma na kuwapiga Waislamu kadhaa nje ya hekalu nambari 27, ugomvi ulioongezeka na kusababisha kifo na ulemavu kwa watu kadhaa. Katika mfululizo wa mahojiano ya televisheni ya kitaifa kati ya mwaka 1964 na 1965, Malcolm X alitoa ushuhuda kwa uchunguzi wake kwa kiongozi wa Nation of Islam Elijah Muhammad kuwa amekuwa na makosa mengi yaliyohusishwa na ubakaji wa watoto na uvunjwaji wa haki za watoto. Wakati wa uchunguzi huu aligundua kuwa wasichana 7 kati ya 8 walikuwa wamepewa mimba na Elijah Muhammad. Pia alifichua jaribio la mauaji lililofanywa dhidi yake lililokuwa limeongozwa na kiongozi wa Nation of Islam Elijah Muhammad. Wakati wa uhai wake na katika maongezi yake, Malcolm hakuwa na maneno ya kupindisha, alipenda kuweka mtazamo wake wazi. Moja kati ya hotuba zake zilizosumbua watu ni ile ya mauaji ya Rais John Kennedy mwaka 1963. Alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya mauaji ya John F. Kennedy, Malcolm X alisema ilikuwa ni kesi ya kuku kuja nyumbani kutaga. Aliongeza kuwa kuku wanaokuja nyumbani kutaga kamwe hawakunihuzunisha, wamenifurahisha kila mara. Matamshi haya yalizua malalamiko makubwa katika umma wa Marekani.
The white man believes you when you go to him with that old sweet talk, because you've been sweet talking him ever since he brought you here. Stop sweet talking him. Tell him how you feel. Tell him what kind of hell you've been catching, and let him know that if he's not ready to clean his house up, if he's not ready to clean his house up, he shouldn't have a house. It should catch on fire and burn down.
Kikundi cha Nation of Islam ambayo ilikuwa kama mjumbe wake ilituma rambirambi katika familia ya Kennedy na kuwaamuru mawaziri wake kutotoa maoni yao kuhusiana na mauaji ya Rais John F. Kennedy, na ilikashifu hadharani maneno yaliyotoka kwa Malcolm X, mmoja kati ya viongozi wao ambao walikuwa kama nyota wa kikundi chao cha Nation of Islam. Malcolm X alikuwa ni kipenzi cha vyombo vya habari na baadhi ya wanachama wa Kiislamu waliamini kuwa alikuwa ni tishio kwa uongozi wa Elijah Muhammad. Wachapishaji walikuwa wamependezwa na wasifu wa Malcolm X. Louis Lomax alipoandika kitabu chake kuhusu taifa la Uislamu kilichoitwa When the Word is Given, alitumia picha ya Malcolm X kwenye jalada lake. Pia alitoa tena hotuba zake 5, lakini alizungumzia moja tu ya Muhammad. Yote yanasemwa yalimkasirisha Muhammad na kumfanya awe na wivu na kijicho dhidi ya Malcolm. Mnamo Machi 8 mwaka 1964, Malcolm X alitangaza hadharani kujitenga na kikundi cha Uislamu. Ingawa bado alikuwa Muislamu halisi, alitangaza kujitenga na kikundi cha Nation of Islam akisema ugomvi wake na Elijah Muhammad umekwenda mbali uwezavyo kwa sababu ya mafundisho yake magumu. Pia alionyesha nia ya kufanya kazi viongozi wengine wa haki za kiraia akisema kwamba Elijah Muhammad alimzuia kufanya hivyo siku za nyuma. Baada ya kuachana na Nation of Islam, Malcolm X alianzisha Muslim Mosque Inc., kwa kifupi MMI, shirika la kidini, na pia akaanzisha OAU, yaani Organization of Afro-American Union, kikundi cha kawaida ambacho kilitetea maudhui ya Pan-Africanism. Mnamo Machi 26 mwaka 1964, Malcolm alikutana kwa muda mfupi na Martin Luther King Jr. kwa mara ya kwanza na pekee wakati wakihudhuria mjadala wa Senate juu ya mswada wa haki za kiraia katika jengo la makao makuu ya Marekani. Mnamo Aprili mwaka huo, Malcolm alitoa hotuba iliyopewa jina la Kura ama Risasi, ambapo aliwashauri wa Amerika weusi kutumia haki yao ya kupiga kura kwa busara, lakini akaonya kwamba Ikiwa serikali itaendelea kuzuia Waamerika weusi kupiga kura, inaweza kuwafanya wachukue silaha. Malcolm X kama Muislamu alifanikiwa kufanya ibada ya hija mnamo Aprili mwaka 1964 kwa msaada wa kifedha kutoka kwa dada yake wa kambo Ella Little Collins. Malcolm X alisafiri kwa ndege hadi Jeddah, Saudi Arabia kwenda kufanya ibada yake ya hija na safari yake ya kwenda Maka ambayo ni lazima kwa kila Muislamu anayeweza kufanya hivyo. Baada ya kutoka hija, Malcolm X alisema ameona watu wa rangi zote kuanzia nywele za rangi ya bluu hadi wa Afrika wenye ngozi nyeusi wakishirikiana kama watu walio sawa katika ibada ya hija, na hivyo kuifanya dini ya Uislamu kuwa moja kati ya njia inayoweza kuyashinda matatizo ya kiubaguzi wa rangi. Malcolm pia alifanikiwa kufika katika nchi tofauti tofauti za Afrika. Hata hapa kwetu Bongo Tanzania alifika na alifuatilia siasa za Afrika na kukerwa na viongozi vibaraka wa Afrika. Malcolm alichukizwa sana na mauaji ya Patrice Lumumba na kumtaja Tshombe kama binadamu mbaya zaidi kuwahi kuzaliwa kwa kitendo cha kushirikiana na wazungu kumuua Patrice Lumumba. Baada ya kurudi Marekani, Malcolm alihutubia aina mbalimbali za watazamaji akiwa kwenye mikutano iliyofanywa na MMI ama OAAU. Alikuwa mmoja kati ya wasemaji waliopendwa na kutafutwa sana kwenye vyuo vikuu. Mpaka sasa umaarufu wa Malcolm X ulikuwa umezidi kikombe chake, na wakati huu mmoja kati ya viongozi wa hekalu namba 7 aliamuru kulipuliwa kwa gari la Malcolm X. Mnamo mwezi Machi mwaka 1965, Muhammad alimwambia mmoja kati ya mawaziri wake wa huko Boston kwamba wanafiki kama Malcolm wanapaswa kukatwa vichwa vyao. Ni Februari 21 mwaka 1965, Malcolm alikuwa akijiandaa kuhutubia katika ukumbi wa Manhattan Audubon Ballroom na mtu mmoja alisikika akipiga kelele. Malcolm X na walinzi wake walipojaribu kuzima fujo, alijitokeza mwanaume mmoja na kumpiga risasi moja kifuani kwa kipande cha shotgun iliyokatwa kwa msumeno, na wanaume wengine walivamia jukwaa wakifyatua bunduki zisizo na idadi. Malcolm X alitangazwa kufariki saa 3:30 usiku, muda mfupi baada ya kuwasili katika hospitali ya Presbyterian ya Columbia. Uchunguzi wa maiti ulibaini majeraha 21 ya risasi kwenye kifua, bega la kushoto, mikono pamoja na miguu, ikijumuisha majeraha 10 ya risasi kutoka kwenye mlipuko wa kwanza wa bunduki. Washambuliaji watatu walikamatwa katika tukio lile lililohusisha mauaji ya Malcolm X na kufikia Machi 1966 walihukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Mtuhumiwa mmoja aliyejulikana kama Hagan alikiri kuhusika na kifo cha Malcolm, lakini alikataa kuwatambua washambuliaji wengine isipokuwa kudai kwamba Butler pamoja na Johnson hawakuhusika. Wawili hawa waliachiliwa. Butler aliachiwa mwaka 1985 na Johnson 1987. Mtuhumiwa huyo aliyekubali kuhusika na mauaji ya Malcolm X alikataa mafundisho ya taifa la Uislamu akiwa gerezani na kugeukia Uislamu wa Kisuni na kubadili jina kuwa Mujahid Halim, na aliachiliwa huru mwaka 2010. Ni mwaka 1965 ndiyo ilikuwa tamati ya maisha ya Malcolm X, na alizikwa maziko ya umma Februari 23 hadi 26 katika nyumba ya mazishi ya Unit huko Harlem, na waombolezaji zaidi ya 14,000 hadi 30,000 wanatajwa kufika katika mazishi ya Malcolm. Miongoni mwa waombolezaji kulikuwa na viongozi wa haki za kiraia waliohudhuria, na wamoja wao ni John Lewis, Bayard Rustin, James Farmer, Jesse Gray na Andrew Young. Mwigizaji na mwanaharakati mashuhuri Ossie Davis alihudhuria pia katika msiba huo na alitoa sifa ya Malcolm X akielezea kuwa alikuwa ni kama mfalme wetu mweusi anayeng'aa ambaye hakusita kufa kwa sababu alitupenda sana. Malcolm X alizikwa katika makaburi ya Ferncliff huko New York, na inasemwa ni moja kati ya watu wachache ambao marafiki zake walihusika katika kuchimba na kumzika. Kwa Bongo ingelikuwa ni kama weneto bodaboda wangeliweza kumzika kwa mikono. Baada ya kifo chake watu wengi walitambua umuhimu wake, na moja kati ya wanaharakati aliyejulikana kama Ruby Dee pamoja na Juanita Poitier walianzisha taasisi yenye lengo la kuwachangia fedha familia ya Malcolm ili kuweza kuwaendeleza katika masomo. Yes, Hiyo ndio story ya Malcolm X, na kama kawaida hii ni Kontua na mjumbe hawawi. Hii ni moja kati ya zile sautipedia bora kabisa, moja kati ya wasemaji wamewahi kuwa bora katika ulimwengu huu wa dunia ni huyu hapa Malcolm X. Umepata kumjua kwa ufupi kabisa, kutoka kufanya ishu za pimping, uuzaji wa wanawake, lakini alifanikiwa kufika katika level za juu kabisa kama mtetezi wa haki za kiraia. Huyo ndo alikuwa Malcolm X. Karibu sana hapa hapa katika Redasa Production kuendelea kusikiliza sautipedia za watu na vitu. Mwashina Kelvin, tukutane tena wakati ujao.